Ni sakata kubwa kabisa linalowakabili Nyundo pamoja na wenzake, wale vijana ambao wanadai kwamba walitumwa na afande, na ile kesi leo ndio hatima yake sasa, na wengi wamekuwa wakifuatilia na wengi wanasubiria kwamba ni nini ambacho kitatolewa kufuatia kesi hiyo, kwa sababu ilikuwa ikiunguruma sana. Na nakusogezea habari hii kama ifuatavyo. Hukumu ya kesi ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam inawakabili washtakiwa wanne ikiwamo askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ na wa gereza inatarajiwa kutolewa leo Jumatatu Septemba 30, 2024. Kesi hii ya jinai namba 23476 ya mwaka 2004 inawakabili washtakiwa wanne ikiwamo MT 140105 Clinton Damasi maarufu Nyundo ambaye ni askari wa JWTZ, askari magereza C.1693 Praygod Mushi, Nixon Jackson Muchuche na Amini Lema anayejulikana pia kwa jina la Kindamba. Katika kesi hii maarufu waliotumwa na afande imesikilizwa faragha katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, ambapo upande wa jamhuri waliwasilisha washahidi 18, vielelezo 12 kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa. Washtakiwa walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Agasti 19, 2024 na kusomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti huyo ambaye mahakama inamtambulika kwa jina la XY. Mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule, washtakiwa hao baada ya kusomewa mashtaka walikana na kutokana na unyeti wa kesi hiyo hawakupatiwa dhamana. Na mtazamaji wa Bongo5 TV, ni namna gani ambavyo unaweza kuona the way ambavyo kesi hii inafuatiliwa sana na kundi kubwa la wanajamii nchini Tanzania na sehemu zingine, na tunaendelea kufuatilia ni nini ambacho kitaendelea kufuatia uamuzi na final nzima kabisa ya kesi hii. Endelea kuwa nasi, shiriki nasi. Mimi Ibrahim Hilary. Ni sakata kubwa kabisa linalowakabili Nyundo pamoja na wenzake, wale vijana ambao wanadai kwamba walitumwa na afande, na ile kesi leo ndio hatima yake sasa, na wengi wamekuwa wakifuatilia na wengi wanasubiria kwamba ni nini ambacho kitatolewa kufuatia kesi hiyo, kwa sababu ilikuwa ikiunguruma sana. Na nakusogezea habari hii kama ifuatavyo. Hukumu ya kesi ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam inawakabili washtakiwa wanne ikiwamo askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ na wa gereza inatarajiwa kutolewa leo Jumatatu Septemba 30, 2024. Kesi hii ya jinai namba 23476 ya mwaka 2004 inawakabili washtakiwa wanne ikiwamo MT 140105 Clinton Damasi maarufu Nyundo ambaye ni askari wa JWTZ, askari magereza C.1693 Praygod Mushi, Nixon Jackson Muchuche na Amini Lema anayejulikana pia kwa jina la Kindamba. Katika kesi hii maarufu waliotumwa na afande imesikilizwa faragha katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, ambapo upande wa jamhuri waliwasilisha washahidi 18, vielelezo 12 kuthibitisha mashtaka dhidi ya washtakiwa. Washtakiwa walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Agasti 19, 2024 na kusomewa mashtaka mawili ya kubaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti huyo ambaye mahakama inamtambulika kwa jina la XY. Mbele ya hakimu mkazi mkuu Zabibu Mpangule, washtakiwa hao baada ya kusomewa mashtaka walikana na kutokana na unyeti wa kesi hiyo hawakupatiwa dhamana. Na mtazamaji wa Bongo5 TV, ni namna gani ambavyo unaweza kuona the way ambavyo kesi hii inafuatiliwa sana na kundi kubwa la wanajamii nchini Tanzania na sehemu zingine, na tunaendelea kufuatilia ni nini ambacho kitaendelea kufuatia uamuzi na final nzima kabisa ya kesi hii. Endelea kuwa nasi, shiriki nasi. Mimi Ibrahim Hilary.